Wa elimu marehemu Peter Oloo Aringo amezikwa hii leo nyumbani kwake Alego Usonga katika kaunti ya Siaya, huku viongozi wa ODM wakimiminiwa sifa mwenda zake kama mwanasiasa aliyekuwa na msimamo imara na chochote alichofanya. Mwenda zake Oloo Aringo alifariki wiki 3 zilizopita baada ya kuugua na alihudumu kama naibu waziri na waziri katika wizara za mawasiliano, elimu, mazingira na leba. Gavana wa Siaya James Orengo akionekana kuashiria kifo cha upinzani hapa nchini na akitaka uwajibikaji kutoka kwa viongozi kama alivyokuwa marehemu Oloo Aringo. Mwenda zake alisifika kwa kufanikisha mtaala wa elimu wa 844 na kuasisiwa kwa vyuo vikuu vya Egerton, Maseno na Moi.
And when he chose to work with KANU, he remained loyal to KANU and his leadership. And when the time came for him to leave KANU and join our movement, he remained principled and committed to the movement. And therefore today we are sending off a wonderful person.
Yale yote imesema hapa kumuhusu rafiki yetu Oloo Aringo, his debating prowess, his principled stand on issues, his patriotic attitude, his care for others are things I want to urge all of us to emulate.
That when something is wrong, you say it is wrong. You say it is wrong. And I want to ask our people, you better swim. Listen to me. You better swim in the open sea with a fish than fight in the mud with swines.